Kiasi kwamba kuwaondoa watu katika machukizo hayo, kuwarudisha watu katika huduma ambayo Mungu aliwatupatia, kumsimamisha Kristo kama sadaka daima kuteketezwa. Mpaka leo hiyo mtu kumuingia kwenye ufahamu wake inaingia taratibu mpaka kale kaulevi alikokunywa kamuishe. Sasa kana kuishaje? Ni mpaka ujifunze kama mtoto mchanga, uanze kufundisha pole pole mambo ambayo katika Kristo, katika mitume wakati wanafundisha wao walikuwa hawana kazi nyingine zaidi ya kumuinua Kristo. Lakini leo mpaka uanze kufundishwa, unajua mtu bado unamfundisha hiki, bado anasema lakini anasema anafundisha mazuri, lakini ni dhehebu gani wewe kweli? Sasa baada ya kumnyanyua Kristo tunaanza tena tuanze kupambana na madhehebu. Unajua haya madhehebu waanze kuleta historia yalikotoka, yakaenda, yakarudi, dhehebu hili lilitokea mwaka fulani, mwanzilishi wake ni fulani. Unajua watu wengine bwana hawa walianzisha mambo mengine, injili iko hivi, tofauti yake na madhehebu iko hivi, injili ianzishwa na Yesu na Mungu mwenyewe kabisa, alafu makao makuu yake ni mbinguni. Hii injili yani hiyo dhehebu huyu kwani dhehebu mimi ni nanili ni Jehovah Witness mimi. Hiyo sasa ni Charles Wesley yule bwana yule. Yapi Jesuit lile jamaa lile. Yule jamaa lile historia yake ilikuwa hivi, walipambana hivi. Unasema oh, kumbe ndipo kwenye chama cha watu. Sasa huko ni chama cha watu. Sasa ndio apambazuke. Haya, tunarudi sasa kujifunza. Sawa? Hapa nimeelewa. Mnajifunza, mnajifunza, mnajifunza. Lakini pamoja na hayo, mchungaji wenu ni nani? Si iko kazi. Sasa mwanze kupambanua. Sasa mwanze kupambanua mchungaji, sijui iko hivi, akishaelewa haya. Mnaendelea mnajifunza, mnajifunza sasa. Lakini pamoja na hayo, hivi kati ya Jumapili na Ijumaa na Jumamosi, siku ya Mungu ni ipi? Sasa mnaanza mnaacha ya Yesu sasa hapo. Mnaanza kupambana na siku sasa. Unajua kalenda unaifahamu? Haya, kuna kalenda ya hapo mnajifunza vya Yesu tena hapo. Kujua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu vya Yesu viko hapo. Mpo hapo sasa kupambana. Mwarabu anaita Ijumaa, Alhamis, sijui nini, vya Yesu mmeviweka pembeni. Jumapili sijui ilikujaje, sijui vitu. Sasa mpambanue hizi siku. Sema kumbe Jumapili kwa Kilatini wanasema Dominica, yani siku ya Bwana. Sasa ndio baadaye ndio anze apambauke, asema kumbe siku, kumbe waliibadilisha washenzi. Nililiwa siku nyingi. Atoke hapo. Haya, mnaendelea mnajifunza, mnajifunza, baadaye analipuka lingine. Ni machukizo yale. Sasa maana kuja kumuelewa Kristo ni mpaka yale machukizo mtu amejifunza yamemtoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja mtu amuone Kristo vizuri, maana yake mpaka yale machukizo yale yameisha. Lakini kila mmoja anaye ya kwake. Wewe unaweza kumcheka mwenzako lakini ni nyani yani aoni nini? Nyani anakuwa aoni kundule. Kwa sababu unamcheka mwenzako hivi lakini wewe ni wale yale. Kwa sababu wewe unaweza kuuliza, huyo sasa anasema mzaliwa wa kwanza kweli au katika Kristo anaondolewa? Wewe bado zake imekungania shingo. Si ndivyo? Sasa ndugu, kwa kweli mimi pengine vyote naweza nikaelewa lakini hapa siwezi kuelewa. Kwa sababu hata Muislamu hapa hatoki. Kwa sababu nguzo tano za Uislamu hii ipo, si ndivyo? Zaka, Al-Fatah, you know? Kuhiji, si ndivyo? Maka, funga mwezi wa Ramadhani, si ndivyo? Kitu kingine? Kuswali sala tano. Alafu kicha tano ni nini? Tumesema kuna zaka, kuhiji, kufunga siku mwezi wa Ramadhani, alafu kuna swala tano. Na nini tena kingine? Na shahada. Shahada la ilaha illa Muhammad Rasulullah. Hapo hiyo ndio hapo unakuwa Muislamu. Lakini vitano ukipungua wewe si Muislamu. Mroma yeye alikuwa muwazi. Mroma gana shida yeye. Saidi ameweka na amri zake, amri sita za kanisa. Amri mojawapo ya kanisa anasema saidia kanisa Katoliki. Kwa nini?
Kwa zaka. Yeye alisema ni kusaidia tu, saidia maskini, saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Hiyo ni amri ya kanisa la Roma. Sasa ukienda kwenye makanisa mengine, kila watu wana jinsi wanavyoikaza kwa jinsi zao. Tuko pamoja? Na kwenye wazaliwa wa kwanza na malimbuko na mambo mengine. Lakini haya huku ni kama vile wanataka kuyaonaona, lakini yanayojificha sana ni malimbuko, wazaliwa wa kwanza na zaka.